Kitabu cha Yoshua
11
11
matindo 22.
aya ndogo 22.
Muma wacho niya,
Agano inasema kwamba
onge jo-Anak manodong' kata achiel
hakuna mtu wa Anaki aliyebaki hata moja
e piny mane jo-Israel okawo,
katika nchi ambaye Waisraeli waliiteka,
mak mana mago manodak Gaza
isipokuwa wale walioishi Gaza
gi Gath
na Gath
kod Ashdod.
na Ashdod.
Amen.
Amen.
E Tich Joote 10 matindo 38,
Matendo ya Mitume ngapi?
10 matindo 38.
10 aya ndogo 38.
Muma wacho niya,
Agano inasema ya kwamba
ung'eyo kaka Nyasaye noyiero Yesu ja-Nazareth,
mnajua jinsi Mungu aliteua Yesu Mnazareti,
komiye Roho Maler kendo miye teko.
akimpa Roho Mtakatifu na akampa nguvu.
Ne odhi kuonde duto kotimo mabeyo,
Alienda kote kote akitenda mema.
kendo nochango ji duto mane Satan sando,
Alikuwa anaponyesha wale wote shetani ilikuwa inawasumbua,
nikech Nyasaye ne ni kode.
kwa sababu Mungu alikuwa naye.
Wating'ie badwa kama ne Yesu wuod Nyasaye.
Tuinue mkono kwa Yesu mwana wa Mungu.
Chunya ogoyo ne wach Nyasaye erokamano
Moyo wangu imeshukuru neno la Mungu
ma otelo e nyima kendo mwasewinjo,
ambaye litangulia mbele yangu, ambaye tumesikia.
kendo chunya owinjo weche molor ka kod tan maduong'
Moyo wangu unaheshimu neno ambalo limeshuka hapa na tani kubwa.
ma ka chunya
Na kama moyo wangu ulikuwa naona,
aneno Nyasaye moselimo kanisa monego walam alama to aa.
niliona Mungu ambaye tayari ametembelea kanisa ambaye inatupasa tu tuabudu na tuende.
Dawach ni minwa Nyasaye ogwedhi,
Mimi nasema mama kanisa, Mungu akubariki,
omed wiri kod weche mabeyo, wamed winjo pile ka pile.
azidi kukupaka na maneno mazuri tusikie kila siku.
Owacho ni chunye lit ahinya nikech odwaro kanisa mago hatua ka ni kod teko.
Alisema kuna moyo ya uchungu kwa sababu anataka kanisa ambayo inapiga hatua ikiwa na nguvu.
Ma emomiyo chunya oyie ni weche mopuonjo wasekawo kendo waketo e chunywa
Ndiposa nimeamini maneno ambayo amefundisha tumenyakua na tumeweka katika mioyo yetu,
mondo Nyasaye ma Nyasachwa obednwa Nyasaye.
ili Mungu ambaye ni Mungu wetu azidi kukua Mungu.
O Nyasaye mochunga ka ochunga ka e thuolo manok
Mungu ambaye amemsimamisha hapa, amemsimamisha katika nafasi kidogo
kuom wach matin ma oseketo e chunya ka mondo wachak walamgo Jehova Nyasaye.
kwa maneno mengine ambayo ameweka katika roho yangu ili tuweze kuabudu nayo Mungu.
Ka warawo nego jomoko mochalo gimodong' chien
Kama tunapitia wengine wetu ambaye ni kama kwamba wamebaki nyuma,
mondo wadhi kamoro achiel kawuok ni ka iwuok ka in ng'ama different.
ndiposa tuende pamoja tukiwa pamoja, ili utoke hapa ukiwa mtu ambaye ako na utofauti.
Ma emomiyo asomo mumbe ariyogo
Hiyo ndio kwa sababu nimesoma haya maandiko mawili
ma chunya dwa nawuoye dakika manok to walam Nyasaye.
ambayo moyo wangu inataka tuongelee dakika kidogo, alafu tuombe Mungu.
Muma wacho e Muma mar Joshua 11
Biblia inasema katika kitabu cha Yoshua 11
matindo 22
aya ndogo 22
ni onge jo-Anak manodong' kata achiel e piny mane jo-Israel okawo,
ya kwamba hakuna mtu wowote wa Anaki aliyebaki hata mmoja katika nchi ambayo watu wa Amaleki walichukua,
mak mana mago manodak Gaza
isipokuwa wale walioishi Gaza na Gath
gi Gath kod Ashdod.
na Ashdod.
Haleluya.
Haleluya.
Chunya dwa naler kuom wach Nyasaye
Neno langu nataka nieleze kuhusu neno la Mungu
ma be awinjo kosemiyowa direction kuma Roho Maler dwa ni wachom.
ambaye nimesikia tayari imetupea mwelekeo mahali Roho Mtakatifu anataka tuelekee.
Ka in kae thuolo manok ni,
Kama uko hapa kwa hii nafasi kidogo,
chunya sayi ahinya ni bed ane gi ikruok moro matin.
Moyo wangu ilikuwa inakusihi ya kwamba ukuwe na utayarisho kidogo
mar rado kod Nyasaye mapod owenwa thuolo mondo wadawore kwalame e nyime.
ya kukutana na Mungu ambaye bado ametupea nafasi ili tuweze kulia tukiwa mbele yake.
En adiera ni ka wabiro ka,
Kwa sababu ni ukweli, tulipokuja hapa
wabiro mondo warad kod Jehova Nyasaye.
tulikuja ili tukutane na Jehova Mungu.
Mana kaka Muma wacho ni wach Nyasaye mowuok e teko Nyasaye
Jinsi Biblia inasema kwamba neno la Mungu linatoka kwa nguvu ya Mungu.
okonyo kanisa kuom puonjo,
Inasaidia kanisa kwa kufundisha,
kuom rieyo kendo kuom weyo richo.
kwa kunyoosha na kwa kuacha dhambi.
Tiende ni Nyasaye mawuoyo kodwa pile ka pile.
Ni kumaanisha Mungu ambaye anatuongelesha kila siku,
Nyasaye dwa nolosi.
Mungu anataka akutengeneze
All round mondo ibed jatich Nyasaye e kiwango ma Nyasaye dwaro.
ili ukuwe mtumishi wa Mungu kwa kiwango ambaye Mungu anataka.
Joshua Kanun Nyasaye yiero ka Musa wuod Abraham osetho.
Yoshua wa Nun, Mungu anamteua kama Musa mwana wa Abrahamu tayari amekufa.
Muma wacho ni sama Musa ne dong' ka ok onyono piny manotimnegigo singruok,
Biblia inasema kwamba wakati Musa alibaki bila kukanyaga nchi ya ahadi,
nodong' okang' matin ahinya to ne gichopo e piny mane Nyasaye osingonegi.
ilikuwa imebaki hatua kidogo sana ili wafikie katika nchi ambayo Mungu aliwaahidi.
Kata kamano, Musa wuod Abraham ne ok ochopo e piny mane osingi.
Hata hivyo, Musa mwana wa Abrahamu hakufika katika nchi ya ahadi.
Ochalo ka lengo Nyasaye kode
Ikakaa ni kana kwamba lengo la Mungu pamoja naye
mane Nyasaye obedogo gi Musa ka giwuok e piny mar Misri.
ambaye Mungu alikuwa nayo na Musa wakitoka katika nchi ya Misri.
Lengo no chalo ka gima dong' hatua manok to gichopo e piny mar Kanaan.
Hiyo lengo ni kama inabaki hatua kidogo ili wafike katika nchi ya Kanaani.
To kaka Nyasaye en Nyasaye ma komako gimoro to nyaka ochopgo kare.
Na jinsi Mungu ni Mungu ambaye akishika kitu lazima afikishe jinsi amesema.
Nyasaye ma wan e nyime sani.
Mungu ambaye tuko mbele yake sasa
To nyaka ochopi kata otiyo kod mbinu mane.
lazima atimie, hata kama anafanya kazi na mbinu gani.
Koro Muma wacho ni ka Musa wuod Abraham osetho,
Biblia inasema Musa mwana wa Abrahamu alipokufa
to okawo Joshua ma Nun.
akachukua Yoshua mwana wa Nuni.
Ka Joshua bedo replacement mar Musa.
Kama Yoshua sasa anawakilisha Musa,
Okone ni winjo Joshua Kanun.
akamwambia, unasikia Yoshua mwana wa Nuni,
In ema aseyieri kendo in ema asewali kar Musa.
ni wewe nimekuteua badala ya Musa.
Weche te kod honni duto te mane achano timo kod Musa,
Yale mambo yote ambayo nilikuwa nimepanga kufanya na Musa,
in ema abiro timo kodi nyaka jowa ne chop e piny singruok.
ni wewe nitakutumia mpaka watu wetu wafike katika nchi ya ahadi.
To sama omako Joshua Kanun ka koro gidhigo kama,
Wakati alishika Yoshua wa Nun wakielekea naye mbele,
to Muma wacho ni Nyasaye noyie bedo kod Joshua.
Agano inasema kwamba Mungu alikubali kukuwa na Yoshua.
Okone Joshua Kanun kamoro amora ma ununyon kanyo wanamiu.
Anamwambia Yoshua kwamba Yoshua mwana wa Nun, mahali popote mtakanyaga hapo nitawapa.
Kendo kuonde duto te mane udhiye Joshua,
Na mahali popote ambapo mtaenda Yoshua,
ji duto te mane uradego,
watu wote ambaye mtakutana nao,
onge manosiri kata manotami.
hakuna ule mwenye atakukataza ama atakushinda,
Nikech an Jehova Nyasaye an ema asemaki gi lweta ma korachwich.
kwa sababu mimi Jehova Mungu ndio nimekushika na mkono wa kiume,
Mondo leng'ona kod joga ochop kare.
ili lengo langu na watu wangu itimie.
Duong' odog.
Wale wanafananaje?
Udi mogerie chalo nade?
Manyumba zimejengwa pale yanafananaje?
To Muma wacho ni noyier dhoudi 12
Biblia inasema iliteuliwa lango 12
mondo gidhi mondo gichek piny Kanaan kaka chalo.
ili waende wachunguze nchi ya Kanaani jinsi inavyofanana.
To Muma wacho ni sama ji 12 gi nodhi,
Biblia inasema wakati hao watu 12 walienda,
to wang' oyudore Joshua ma wuod Nun
ikapatikana miongoni mwao Yoshua mwana wa Nuni
kaachiel kod Kaleb ma wuod Jefune ma ja-Keniz.
ambaye pamoja na Kalebu mwana wa Yefune.
Sama ne gidonjo e piny Kanaan,
Wakati waliingia katika nchi ya Kanaani,
to timno nokelo ripot mar wach mane giago kucha.
hiyo umati ilileta ripoti kwa jambo ambayo walitoka nayo huko,
Ka koro giwacho ka gitimo neno
kama wanaongea wakitoa ushuhuda
ni piny cha wayudo jomoko modongo
ya kwamba ile nchi tumepata watu wengine ambao wamekuwa wakubwa,
iluongogi ni yawuot jo-Anak.
wanaitwa wana wa Anaki,
Gin jok madongo ma ka wachung' e nyimgi kama,
ni watu wakubwa ambaye tukisimama mbele yao
to wachal gi dede ka ging'iyowa.
tunafanana kama panzi wanapotuona.
Duong' odog ne Yesu.
Utukufu wake Yesu.
Tiende ni ne gin jok modongo, joma ne lich.
Walikuwa ni watu wamekuwa watu wa ajabu sana.
Wach manomiyo ka jok odhi moduogo kod ripot,
Neno ambayo ilifanya walipoenda wakarudi na ripoti,
to giwacho ni joodwa kata uwuoyo
wakasema, wenzetu, hata kama mnaongea ya kwamba ile nchi tunaenda kuichukua,
ni piny cha wadhi kawo, to wan gik mwaneno kod wengewa kama,
na zile vitu ambazo tumeona na macho yetu, sio ile tumeambiwa, zile tumeona.
ok monyisowa mwaneno. Piny cha muonyo jok modak e iye.
Ile nchi inameza walioishi ndani,
Kendo kik utemie abalo mondo udhi uked kod piny cha dhi tiekou.
na msijaribu kwenda kupigana na ile nchi, itawameza.
Ma Muma wacho ni ripot mane giduogo godo
Agano inasema ripoti ambayo walirudi nayo
nomiyo jok mane owinjo weche mane giwacho noluor mochako temo.
ndio ilifanya waliosikia hiyo ujumbe walianza kutetemeka, kama wameshikwa na uoga.
Ka luoro omakogi. To kaka Jehova Nyasachwa mako lweny,
Na jinsi Jehova Mungu wetu akiandaa vita,
en ok owil wang'e ma kata mach wuok obiro kata kaka gin.
yeye habadilishi hata kama moto inakuja, kama inateketea,
Kendo ka wach tek to Nyasachwa bende tek.
kama mambo ni ngumu, Mungu wetu pia anakuwa mgumu.
Muma wacho ni jogo ema ne Nyasaye okwongo nego mondi.
Biblia inasema kwamba hao watu ndio Mungu aliua kwanza na pale pao pakapotea.
Ma kargi olal. To odong' yawuoyi ariyo miluongo ni Joshua kod Kaleb.
Kukabaki vijana wawili, Yoshua pamoja na Kalebu,
Jok mane odok e singruok kod weche ma Nyasaye nowuoye kodgi.
waliorudi katika ahadi na maneno ambayo Mungu aliwaongelesha
The power of stored information.
na ile nguvu ya ile ujumbe ambayo ni ya maana.
Wach Nyasaye to ber ahinya.
Neno la Mungu ni ya maana sana.
Ng'ato nyalo winje ma ng'ato yie kane chunye.
Mtu anaweza akasikia na akubali kuikula katika roho yake,
Kata obed kata okwiny ka pilo matin.
hata kama ni uchungu, hata kama ni aina gani, kama pilipili.
To gima ng'ato okamono nitie chieng' moro mane owuok kode piny notiyo.
Na kuna hiyo kitu mtu ameficha, kuna wakati itapigania.
Kaleb notamore ni joodwa kane wawuok e piny Misri,
Kalebu ndiye akakataa akasema, wenzetu tulipotoka kwa nchi ya Misri,
ne an nyathi mane idhodho mane min oting'a e thunde kama.
nilikuwa mtoto mdogo mchanga ambaye nilikuwa nimebebwa hivi,
Awinjo ni Nyasaye nowuoyo gi Musa wuod Abraham maonge.
na nasikia Mungu aliongea na Musa mwana wa Abrahamu ambaye wakati hii yupo.
Nyasaye ma kowuoyo to ok nyal loko wach.
Mungu ambaye akiongea hawezi akabadilisha maneno.
Nowacho ni wanabuok kendo wanachop e piny mar Kanaan.
Alisema tutapenya na tutafika mahali pa ahadi.
Duong' odog ne Yesu.
Utukufu wake Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
To Joshua ochako choko chir gi kanyo.
Na Yoshua akachukua ujasiri kuanzia hapo.
To Kaleb okone Joshua kama inyonono nitie Nyasaye moro mane owuoyo kodwa.
Na Yoshua pia akasema, Kalebu, mahali umekanyaga kuna Mungu ambaye alituongelesha.
Wawinjo ka gin Jehova jal ma kowuoyo to ok wil.
Tunasikia nguvu ya Jehova ule akiongea kuachi,
Irrespective gi gima waseneno.
isipokuwa na yale vitu tumeona
Gi ripot be mwasewinjo kuma ne wadhi e piny Kanaan.
na ile ripoti ambayo tumesikia tulipofika Kanaani,
Kama wagike
Yule anataka kuongea kwake sasa.
En